Na mtazamaji, tuende moja kwa moja katika mjadala, ikiwa tayari tuko na Bi Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa, Miriam Mgomba kutoka Dar es Salaam Tanzania, hoja ikiwa ni uhuru na mipaka ya watu waliopeana talaka wanapokuja katika swala zima la kuwalea watoto.
Naona tayari jumbe zimekuwa nyingi. Kuna mmoja hapa Bi Msafwari, tutaanza na yeye, anasema nilioa mwanamke akiwa na mtoto. Baada ya mwaka mmoja mwanamume amejitokeza akisema kwamba nimlee tu mtoto, baadaye atanikujia. Nikimuuliza mke wangu akaniambia huyu alikuwa rafiki yake. Sasa kulingana na mswada huu ama mjadala huu mnanisaidia vipi?
Na labda pengine kabla Bi Msafwari achangie, pia kuna mmoja hapa amezungumza hoja ya maana Lulu, anasema kuna wale watu ambao wanakaa na mama zao, anasema kulea watoto ni yani ni symbiotic, ni kama anavyosema kwamba wewe unakaa na huko, mimi nakaa na, lakini ikija katika swala la school fees anasema nendeni mkapewe na baba yenu.
Dadi. Manake Bi Msafwari huwa anatuambia kwamba dadi ni kichwa.
Naam, kwa hiyo tuzungumze Bi Msafwari. Kuna wanawake wengi hivi sasa wanalia kwa sababu anasema niliishi vizuri, nikaanza maisha yangu, nikamsahau, lakini nilipokuja katika swala zima la kulea watoto hanipi amani, ananikera mpaka najuta kwa nini imefikia hapo. Na kuna wanaume pia wanakuambia nilikuwa nishasonga mbele na maisha yangu, lakini baada ya kuanza kulea watoto na yule mke aliyekuwa mke wangu imekuwa pia hanipi amani. Kila upande unalalamika. Uhuru na mipaka wa swala hili ni upi, Bi Msafwari?
Unajua, jambo la kwanza mimi sipendezewi na watu kuachana, japokuwa watu wanaachana, na pia Mungu ndio mwenyewe kabisa hapendezewi na hizi talaka. Sasa nikianza hapo nasema hivi, kama hawa watoto kwa mfano walibaki kwa nyumba wako na baba yao na huyu mama yuko na labda hawa mama anataka kwenda kusalimia kupelekewa watoto, mi naona ni vyema kama wangepanga ni wapi hawa watoto wapelekwe, aende awachukue watoto wake, aende naye pale atakapokwenda naye, kama ni kwake awarudishe pale pale alipowapata, kwa sababu tunaposema kwamba kuna wengine mtu utakuwa umeondoka umeachana na yule mme kwa mfano wa maneno, lakini wataka urudi mpaka pale nyumbani uende uone watu wanaendelea namna gani, wataka ujue watoto wanakula nini. Sasa unajua, ikiwa kama wewe mwenyewe ulikuja ukaamua kwamba mnaachana, mi nasema ukiwachwa achika, maanake kama utaachwa na huku bado unarudi ukitaka kujua stori za pale nyumbani zinaendelea vipi, naona hakwendi sawa. Na unajua hawa watoto ukianza kusema kwamba unapelekewa uende nao, habari zinapotoka za kuwauliza maswali, oh, mwala nini, mnakaa vipi, ndio pale unaanza chanzo cha kuleta ile shida pale ndani ya nyumba, yani katika yule ambaye anawalea wale watoto, kwa sababu kama wewe umeachana, labda umeenda kivyako, wewe umepata bwana na labda huyu mwingine pia alipata mke akaoa, lakini wakati unapouliza watoto maswali mengi mengi, ndio hapo chanzo cha mgogoro na kukosa heshima pale ndani ya nyumba. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu naona hivi, kama ni wale watoto wapewe nafasi ya kwenda kwa mama yao, lakini si yule mama kuja na kuchunguza kujua oh, kama ni Christmas kuliliwa nini, kulikaa vipi, kulivaliwa vipi. Maswali kama haya yasiwe, yakiendelea hawa watoto hawataleleka.
Lakini Miriam, huoni kwamba ni kawaida kwa mzazi pia kuuliza watoto mmekula nini, mmefanya nini? Huwa ni jambo la kawaida.
Jambo la kawaida, lakini kwa lengo gani? Kwa sababu kuna mwingine kwa lengo zuri utajua, lakini najua kuna umri wa watoto wadogo, ukiuliza maswali kama yale pia unawachanganya.
Unataka kujua kwamba watoto wako wako sawa, mikono salama.
Una fursa ya kuhakikisha kwamba wanaishi vizuri, lakini kuna maswali mengine mtoto akiwa na umri mdogo upaswi kumwambia, ama pia kuna vitu hapaswi kuona. Mfano tumekuja chukua mtoto tunagombana, tunateta na mtoto wako pale, pia hapaswi kuona, maanake ni kitu atakikumbuka miaka ya baadaye. Na ambao tunasema kwamba kweli kila mtu anataka kuona watoto, anataka kukaa na watoto, uhuru na mipaka ni ipi?
Iko wapi?
Yapi ya kuuliza, yapi ya kutouliza, kama anavyozungumza Lulu.
Na yapi yasiyo ya kuuliza.
Kwanza kabisa mama ama baba, ukimwangalia mtoto unajua mwanangu anaishi maisha mazuri, haina haja. Lakini unapomuona mtoto afya yake ikoje, kuna uwezo wa kuuliza, kwa sababu utakapomwangalia unaona hii afya hainiridhishi. Na pia hupaswi kumuuliza mtoto, unapaswa kumuuliza mzazi, na unamuuliza kwa wakati gani, kwa sababu nyinyi wazazi tunapaswa kupeana mipaka kwamba mimi tayari nimeshaolewa, wewe tayari umeshaoa. Na vile vile unauliza, unaulizaje? Mfano, unaweza ukanyanyua simu ukapiga, lakini je, unatumia sauti gani? Habari za saizi, salama, nina uwezo wa kuzungumza? Kusema ndio ama hapana, sina uwezo wa kuzungumza. Lakini basi baadaye.
Kwa hiyo ukishaambiwa baadaye, pia hapo hapo unatakiwa uchukue hiyo nafasi ya baadaye. Lakini tukirejea katika haya yote yanatokana kwamba leo hii mama anaweza kuuliza vitu ambavyo visivyofaa, anaweza kupiga simu muda usiofaa ama baba muda usiofaa. Tunarejea kuangalia sababu iliyofanya wakaachana ni nini. Kwanza tunaenda kwenye sababu. Sababu inawezekana marafiki, sababu inawezekana familia, sababu inawezekana ni ndugu, sababu inawezekana yeye mwenyewe mwanamke na mikakati yake na mipango yake kwamba acha nitoke niende kwa huyu, inawezekana nikapata manufaa zaidi. Na mwanaume na yeye ni kwa tamaa zake, acha nitoke kwa huyu niende kwa huyu. Sasa anapofika kule anasema ni bora ya Rashidi niliyekuwa naye, lakini tayari Rashidi ameshaanzisha uhusiano mwingine. Sasa hapa yeye lengo dhumuni huyu mwanamke ni kuharibu, na huyu mwanaume pia inawezekana alianzisha safari ya uhusiano na mwanamke mwingine, lakini matarajio yake ya huyu mwanamke sio. Sasa lengo kuharibu kwa huku. Turejee wanaume wote, nazungumzia wa Kiafrika leo, kama sijaolewa yuko tayari kutoa huduma zote stahiki, lakini mwanaume yoyote akishaona mimi nimeolewa, pia kutoa huduma stahiki inakuwa ni mtihani. Kwanza anakata mawasiliano, lakini la pili akishakata mawasiliano, hata nikisema ninyanyue simu nimpigie kwa ungwana na ustaarabu, atanijibu si umeolewa, si umwambie mume wako ahudumie watoto. Mwanaume yoyote wa Kiafrika, yaani hii ndio picha yao kubwa imekaa kwamba kumbe ataki yule mwanamke ambaye aliyemzalisha aolewe na mtu mwingine, alafu yeye aende akatoe huduma. Anahisi ile pesa anayotoa huduma anakula yule mwanaume, kumbe sio. Na mwisho wa siku hatimaye kwamba huyu mwanamke na yeye lengo lake alilolitarajia nje leo hii ikawa sivyo. Kwa hiyo anachofikiria kabisa kwamba ni bora ningebaki na Rashidi, sasa nifanye nini? Ndipo anatumia uhuru wake aliopewa na yule mzazi mwenzie, anautumia vibaya ili kugombanisha wale, ili yule mwanamke achukie, aseme basi naondoka, yeye atafute namna ya kurejea. Lakini anaitafuta namna ya kurejea kivipi? Naomba niongee kwa kina, kwa sababu nilizungumza pale, kuna familia, kuna marafiki, kuna ndugu. Inawezekana ndio walikuwa ni chanzo cha hawa kuachana. Kwa sababu nazungumza namna hii, Rashidi, Lulu na mtazamaji, mwanaume ni mara chache sana kuacha, tofauti na sisi wanawake. Mimi mwanamke nikishakuchunguza Rashidi, sikubali, sitaki uniambie chochote, naondoka. Lakini mpaka ikifika hatua mwanaume ya kukuacha, na baada ya kukuacha hakutaki tena, elewa kuna kitu ulimchukiza na kitu si kingine cha kukufumania na wanaume kadhaa na marafiki zake wakajua, cha kukufumania na marafiki zake ama na ndugu zake. Lakini kama mwanaume hajakufumania wala nini, kwa hiyo alioa huyu kwa bahati mbaya, na wewe unafanya chokochoko ili atike, mwanaume yuko tayari kurudi. Lakini nitakuja kuzungumza katika ushauri sasa.
Na Bi Msafwari, katika Uhuru tukiangalia, wakati mwingine unakuta kwamba mke na mume wametalikiana, walikuwa na watoto, lakini unakuta wakati huo huo mwanamume labda alikuwa amemjengea mwanamke nyumba, lakini kuna talaka ilipita katikati yao wakatengana. Je, mwanamke ule ana uhuru wa kuishi katika ile nyumba? Na je, ana uhuru wa kuanza maisha yake tena upya na mtu mwingine ndani ya ile nyumba?
Sasa unajua nani Lulu, kama huyu mwanamke alikuwa amejengewa nyumba ama kama nyumba alikuwa amejenga pamoja, haya mambo yote mpaka huwa yapitishwe na koti. Hawezi kuwa na uhuru kwa mfano kama haya mambo hayajapitishwa kotini, lakini akishapitishwa kotini, hapo huyu mwanamke anaweza kuwa na uhuru vile koti itakavyopitisha. Maanake unajua masuala ya kujenga ni mazito sana na mambo na kuachana. Maana mnaweza kuwa labda mlijenga pamoja. Sasa kama mlikuwa mmejenga pamoja, ni inabidi kama ni hilo ni talaka, basi na nyumba pia iangaliwe kama itakuwa na uzito wa upande gani, kama ni mama na watoto, kama kutagawanywa hiyo mali. Lakini siwezi kusema ati kwamba hii nyumba itakuwa ni ya mama kama hatujaangalia labda ile nyumba ilijengwa kivipi, ama ilikuwa imeandikishwa kivipi, ama koti itakuwa imeamua kivipi.
Kuna yule labda amekujengea mpaka kuandikia ile title deed ni yako.
Kwa kikweli kama ulijengewa na ukaandikiwa title ni yako wewe mwenyewe, ile nyumba ni yako wewe na wale watoto wako. Na kuna wengine pia huandika wakasema, ikiwa hii nyumba nimekujengea ni yako na watoto wangu wale ambao nimewazaa, nikifa, ikiwa wewe umeamua kutoka uolewe na bwana mwingine, basi wewe nenda, lakini ile nyumba ibakie ya wale watoto wangu. Wanaume wengi wao hawakubali aseme kwamba ati nikifa uendelee kukaa katika hiyo nyumba. Wanasema ikiwa umeamua kupata bwana, nenda kwa mme wako, lakini nyumba ya watoto wangu ibaki kwamba ni nyumba ya watoto wangu. Wengi wao wanatumia hiyo hekima ya kujua kwamba kuna wanawake wale labda waliachwa wakauza mali watoto wakaharibikiwa. Kwa hivyo wengi huandika hivyo. Kwa hivyo Dulu mwanangu, ikiwa nyumba umeandikiwa ni yako, ni yako na watoto, unless yule bwana aje ageuze ile wili aseme kwamba nimegeuza hivi, lakini kama umeandikiwa ni yako na title ni yako, nyumba ni yako mwanangu.
Na Miriam, kuna mtu kwa ameweza kuzungumza mapema tu kabisa alipokuwa tunazungumza hii mada akasema wanaume wanapokuwa wametalikiana ama watu wametalikiana, mume anapoona yule mke aliyemwacha amechachuka, ajielewi, maisha yamempiga chenga, yule mwanamume huwa hana shida na yule mke, wanaweza kulea watoto bila. Lakini mwanamke aliyemwacha mke alafu aje amuone miaka 2 baadaye, mume aliyemwacha mke amuone miaka 2 baadaye, yule mtalaka wake amenawiri, mambo yake shwari, ndio hizi sarakasi huwa zinaanza kwamba anataka kumuudhi nafsi yake, anaona kwamba kuna mtu mwingine labda anamtunza vizuri kushinda alivyokuwa akimtunza yeye. Kwa hiyo inakuwa amechanganya wivu na amesahau kwamba ili gari hivi sasa lina dereva mwingine tofauti. Unaweza kushauri vipi? Unakubaliana hilo kwanza, na kama unakubaliana na hilo utashauri watu vipi? Maanake sio lazima uachwe mtu utaabike, weza achwa na ukasonga na maisha yako mazuri.
Ukaenda vizuri.
Kwanza naomba nikuweke sawa, Rashid. Hili jambo ni kwa mwanamke na kwa mwanaume. Mwanamke akiona mwanaume ana manufaa anachukia, na mwanaume akimwona mwanamke ana manufaa anachukia. Lakini mwanamke akimwona mwanaume amechoka, wapeleka salamu wapo. Hey, siku hizi Rashid babu ana nini? Anavaa shati nyekundu Jumatatu mpaka Ijumaa. Shoga yangu kweli eh? Nenda kumnywa kahawa, babu aliniambia ataniacha asubuhi, lakini jioni nimeolewa. Hii ipo. Lakini pia haitoshi, hata kwa mwanaume anakuja kupewa salamu na watu. Bwana, yule mke wako uliomwacha sasa hivi anavaa kijora cha Jumatatu mpaka Ijumaa, hakijulikani cha bluu, hakijulikani cha njano, kimeingia dawa madoa. Mwanaume anasema, nilisema mimi hata kama kahawa utakunywa vikombe vitatu, vikombe vinne. Yaani hiyo ni sifa yetu Afrika, kumuona mzazi mmoja wapo maisha yamemwendea kombo.
Mwenzako akiteseka.
Lakini nataka kutoa ushauri kwamba leo ukimcheka huyu mzazi mwenzio maisha yamemwendea kombo, nani atakayewaangalia watoto? Watoto wanaangaliwa na mama na baba. Kuachana kwenu kisiwe chanzo cha kuathirika kwa mtoto. Nyinyi mmeachana, mna sababu zenu, lakini sababu zenu zisipelekee mpaka kwa watoto. Hilo la kwanza. Lakini pia nachotaka kushauri, kama umepewa uhuru, uhuru ule usiutumie vibaya kuwasalimia watoto kati ya mwanamke ama ya mwanaume. Na ndio lile neno amsema Bi Msafwari, ukiachwa achika na ukiacha acha. Lakini kuna watu wengine hawakubali kuachwa, hakubali kuachika, na isitoshe anataka kumwona mzazi mwenzie amedidimia. Mwisho wa siku maisha yanakuwa hayako hivyo, kwa sababu kuna leo kuna kesho. Sisi sote ni wanadamu, tunategemeana. Leo ukipata wewe, mimi nimepata mimi, mtoto anakwenda shule. Tuishi kwa kushirikiana. Mume uliyeachwa, mke uliyeachwa, haufai kuwekewa kisasi. Na kingine, wanawake mlioolewa na wanaume ambao wameacha, na nyinyi msiishi kwa vishindo. Kuna watu Rashidi wakishaolewa anaishi kwa vishindo. Hata mimi sina moyo, mimi sina moyo wa plastiki, sina msukumo, mimi na msukumo wa damu. Ukiishi kwa vishindo, nakwambia bwana Rashid ndio hivyo. Jana kaniambia ataniletea nini? Bwana Rashid ndio hivyo, jana tumekwenda kula kule maamri. Bwana, na mimi mwanadamu lazima roho iniume. Bwana Rashid si nimemtengeneza mimi ndevu? Bwana Rashid huyu kitambi si nimemtengeneza mimi, leo tumemkuta. Rashid huyu huyu unayemuona wewe leo anang'ara, anapaka mafuta, ngozi imesimama. Sosi ni nani? Si ni mimi? Leo hii umemkubali, lakini alimkuta Rashidi ana ukubwa wake wa kanda mbili ya njano na blue. Mbona hakumtaka? Nimemtaka mimi ndio nikamweka sawa. Tuongee pande zote mbili.
Miriam, hapo kwa kushirikiana kuna kitu ambacho huwa kinavuka mpaka. Umesema kwamba wanandoa washirikiane kulea wale watoto, lakini inasemekana kuna hii tabia mwanamume labda ame move on na maisha yake na mke wake mwingine, na wewe uko hapa na watoto. Inafika mida ya saa 6 za usiku, saa 7 za usiku, kila saa unampigia mume simu, namwambia kwamba mtoto mgonjwa anahitaji kwenda hospitali. Wajua inakera baadhi ya wanawake.
Sana. Huyo bado anamtaka mwanaume, na ndio ile tunaposema, ukisema pengo wenzako wanasema mwanya, ukisema cha nini wenzako wanasema atakipata lini. Halali roho inamtukuta, anajua yule bwana saizi kajifunika shuka, yuko na yule mwanamke mwingine. Na ndio hayo alikuwa anazungumza kwamba na sisi wanawake tuna vishindo tulioingia ndani ya nyumba za watu wengine tuliowakuta. Na huyu mwanamke mpaka anapiga simu saa 6 usiku kusema mtoto anaumwa, kwani hana kadi yake ya bima? Kwa nini usimsubiri asubuhi mume umpigie simu?
Ajabu.
Lakini ukimwona hivyo analala na mawazo, anawaza yule mwanaume, najuta kwa nini nimemwacha. Ndio maana tunasema kabla hujaacha fikiri kwanza, huyu nitakapomwacha kesho unapotoka nje unasema labda huyu atakuwa ni mzuri.
Eh.
Kila mwanadamu ana mapungufu yake. Ni bora shati bovu kuliko mgongo wazi.
Nasema ni bora shati bovu, lakini ni kisa cha ukweli, ni mambo ambayo yanayotendeka.
Kuliko mgongo wazi. Mambo ambayo yanafanyika kwa watu ni waheshimiane tu, na pia tuangalie watoto kama tulishindwa kuelewana miaka ya nyuma, tunaporudi kuja kuelewana sababu ya watoto, tupeane heshima, watoto wafurahie malezi ya wale wazazi wawili wakiwa kando kando, lakini isiwe kero, matusi, kukosana, kuharibiana.
Kama walivyosema Bi Msafwari na Miriam, tuache kusuguana roho,
Haifura. Naam. Kabisa, wanasema sufuri haina maana, lakini ukiwekea herufi mbele ama nyuma inakuwa na maana kubwa.
inakuwa tena ma 01.
Seme kitu.
Kwa heri mtazamaji.